Nungwi Cup imezidi kuwaka moto katika viwanja vya Mundu, hatua ya robo final kati ya Wazalendo FC na Cashman. Kipindi cha kwanza kumaliza kwa mchezo huo, yani half time, mashabiki kuanza kufanya fujo na kushindwa kuchezwa kwa mchezo huo. Tulijaribu kuwafata viongozi wa timu zote mbili, lakini ilishindikana na tukabahatika kufanya naye mahojiano. Kiongozi wa timu ya Wazalendo FC naye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Unajua mechi kwanza ilikuwa nzuri, tumecheza mechi nzuri kipindi cha kwanza, lakini udhaifu wa marefari pamoja na kuhongwa pesa ndio kitu ambacho kwamba kimesababisha mchezo huu usiendelee.
Sasa wewe
Sisi hatujagomea refa, hatujagomea mchezo usiendelee, isipokuwa ni maamuzi yao, kwa sababu tu wameambiwa ukweli. Na mimi sifichi, nasema ukweli. Hii timu ya bosi wangu Mahenyo ambaye ndo mbunge wa jimbo hili la Nungwi, ndo mwenye timu hii, na mimi najua vizuri, najua wazi kwamba hawa jamaa wametoa pesa na uhakika na ninachokizungumza. Tunafahamiana?
Kipi kilichokufanya ukawa una uhakika kama pesa ametoa? Umeona ama umeona?
Kwa sababu nimeona kuna mtu anaitwa Juma Simai, mimi nimemwona ofisini kwangu, yeye kajafanya nani? Kajafanya nini? Yeye kama nani kwenye Cashman?
Sasa bado bao ni 2-2, wewe kama wewe simngeendelea tuna mchezo kamaliza.
Sijagomea mchezo. Mimi hata wakiamua uchezwe sasa hivi, mimi niko vizuri tu, sina tatizo. Ushanifahamu? Wakisema sasa hivi uchezwe, basi sawa. Au wakisema twende Amani usiku, mimi niko fresh. Kwa sababu mechi naitaka na uwezo wa kushinda na uhakika wa kushinda. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi nalo. Wachezeshe haki tu basi, ndio ninachokitaka mimi.
Una cha mwisho cha kuelezea?
Mimi sina kipigwe, tuwafunge tuuke. Basi ndio ninachotaka kipigwe.
Hadi half time ya mchezo huo, Kiungani FC 2 na Cashman 2. Kwa mujibu wa kanuni ya mashindano ya Nungwi Cup, timu ambazo zitafanya fujo zitafutwa katika mashindano hayo na kutolewa kabisa. Je, una maoni gani katika mashindano hayo? Toa komenti yako hapo chini na tuangalie itakuwaje. Je, zitafutwa ama zitasonga mbele ama mchezo utarejewa? Kwa mengi mengineyo, usikose kusubscribe page yetu ya YouTube, andika Djstv ndo habari ya mjini.